Kwa majina ninaitwa Paul Reston Kimwaga, ni mzaliwa na mwenyeji wa Kigoma mjini. Najishughulisha na masuala ya kupiga picha, picha mnato na picha za kutembea, yani video production. Nafanya kazi kwenye sherehe mbalimbali. Pia hapa ofisini kwangu kama mnavyopaona, ninatoa huduma mbalimbali. Mfano, nina mambo ya stationery, ukija na photocopy, printing na kuchapa. Nafanya kazi hizo, lakini pia wale wanaohitaji passport size, ninapiga passport size kwa dakika 3. Mteja akija anahudumiwa vizuri, anapata huduma pasipokuwa na tatizo. Lakini vile vile ningependa kuongea kitu kimoja. Unajua katika maisha ni lazima tupambane. Na ukiangalia tuna majukumu, tunasomesha watoto, lazima tupambane ili kuhakikisha kwamba maisha yanasonga mbele. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba vijana wenzangu au wakina baba kama mimi ni baba watoto wanne, lazima tupambane ili mwisho wa siku familia iweze kuwa vizuri. Sio mtu unakaa asubuhi unamkia kuwaza kwenda kwenye kijiwe cha kahawa, hiyo haipendezi. Lazima upambane kila siku, ufocus, ujue namna gani unaweza ukapambana kwa niaba ya familia yako na sio kusalia nyumbani tu ukiwa umetulia. Hapana, lazima upambane. Kuna vibarua, kuna nini, kuna machinga, lazima ujue. Yaani hata kama ni baba familia uamke, unaweza ukaenda Nazareti pale ukajumla vitu vidogo vidogo, hata nyanya, ukaja hapa soko Marungu jioni ukatereka, ukauza, ukafanya exchange of money. Kwa hiyo ni hivyo tu, naweza nikamshukuru Mungu kwamba sasa hivi na hatua nzuri, naendelea na kupambana, na kama ni serikalini nalipa TRA, kodi zote nalipa.
Ndugu yangu, hebu tueleze kidogo kwa wale ambao wanapambana lakini mwisho wa siku wanaona leo amepigwa doro, kesho amepigwa doro, wale vipi? Yani unawashaurije? Maana anaweza kukata tamaa.
Hapana, katika na kuelewa vizuri mheshimiwa, naelewa vizuri kabisa kwamba sio kila siku mtu unapata riziki. Kuna siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo, na kuna siku mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo na ujitahidi unapokuwa unapambana katika kitu fulani, usiwe kukata tamaa. Pambana, mwisho wa siku huo ndio mlango wako wa kutokea kimaisha. Kwa hiyo lazima upambane. Ofisi yangu inapatikana Mwanga, Soko Marungu. Ukifika pembeni ya Bera hapa kuna kasoko ka jioni, ndipo nilipo hapa, mtaa wa Mwandiga Guest.
Dada ametoa shilingi ngapi hapo? Tu nani kidogo tu dokeze kidogo. Katoa shilingi 5,000.
Yeah,
Kwa maana huyu jamaa anapiga hela sana.
of course.
Kwa dakika 15 tu hapa jamaa amepiga hela. Hebu jamaa tueleze bwana fursa ya mafanikio ya kupiga hela mwanangu.
Fursa ya mafanikio hamna bana, hela ni kidogo kidogo tu, sio sana.
Kwa hiyo unakusanya kusanya.
Kidogo.
Unashauri vijana ambao wao wako sasa hivi wako kwenye vijimama, yani hawataki kujishughulisha.
Wanataka wajishughulishe, maana ukikaa napo tena bila kujishughulisha ndo ufisadi wa wizi.
Kwa hiyo ukiwapaka kucha kina mama watano 5,000 5,000 na 25,000.
Na 25,000.
Ukipeleka kwa mama mdogo kule anafurahi kinyama. Hebu tuambie siku ambayo hujapeleka hela inakuwa kuwaje?
Anafurahi hela.
Hivi anakununiaga waga anakupaga vipi?
Hanunagi, unajua siku hazilingani, ipo siku ukienda unazo unapata.
Unaelewa kwamba wewe ni mpambanaji.
Iko hivyo.
Aha, ulisema unaitwa nani tena?
Naitwa Emili.
Emili, umetoka Burundi?
Nimetoka Kasulu.
Umetoka Kasulu. Yaani ndugu watazamaji mmemwona Emili. Emili ametoka Kasulu. Hapa na Kasulu kilomita ngapi? Ni kilomita kama 90. Sasa vijana wa Kigoma mpo tu. Yaani mtu ametoka Kasulu kuja kupaka kucha na amechukua zake. Sasa hivi aishachukua dakika 5 tu mshikaji amechukua 5,000. Hebu wewe unawashaurije vijana wa Kigoma?
Nawashauri vijana wa Kigoma wajitume tu, maana vijiwe sana, waachane na vijiwe, wajishughulishe. Ukijishughulisha unapata kuliko kukaa vijiweni nini, mara unaingia kwenye mabangi nini. Iko hivyo, na sio vizuri.
Sio fresh. Basi ndugu yangu nikushukuru bwana. Asante kwa ushirikiano wako na asante kwa kuelimisha vijana wa Kigoma mjini. Hongera sana mwanangu, umeupiga mwingi mwanangu.